Kwa ile ambalo inaendelea kupitia mitandao ya kijamii ni kama vile limemfikia mkongwe kupitia kiwanda cha mziki wa Bongo Flava, anamzungumzia Prince Dully Sykes ambaye pia alishawahi kufanya kazi na msanii Harmonize, lakini yeye ameamua kuja na ili hapa ambalo linaendelea kupitia mitandao ya kijamii kati ya msanii Harmonize lakini pia na mpenzi wake aliyekuwa mpenzi wake, namzungumzia ex wake Kajala Frida. Lakini Dully Sykes ameandika hivi: wacha niendelee kuomba dua kwa Allah, mambo yangu yasiende kombo. Naogopa sana chungu ya umaarufu ni zaidi ya shubiri. Umaarufu ni sawa na kubeba mayai visa kwenye mifuko ya suruali, yakikupasukia tu yanakupa sifa mbaya, maana lazima utafatwa na nzi, huku watu walio karibu yako wakikimbia harufu. Maisha sio kudhalilishana. Kama tulikuwa pamoja tukajaa kuachana, basi tuishi kwa kulindana na kuheshimiana. Vitu naogopa ni ya kwanza ni Allah, ya pili serikali, ya tatu teknolojia, lakini ya nne ni umaarufu. E bana, ni kama vile Dully Sykes anatoa funzo hapa kwa msanii Harmonize kwa ile ambalo analifanya kupitia mitandao ya kijamii kudhalilishana na alikuwa mpenzi wake, na hii inakuja baada ya kuweza kuachana. Lakini mbali zaidi Dully Sykes ameenda mbali zaidi na kudai kwamba kama tumeamua kuachana tuachane tu, lakini tusitoleane zile siri za ndani, sio kitu kizuri kabisa, na kudai kabisa vitu ambavyo anaviogopa. Cha kwanza ni Allah, lakini pia cha pili ni serikali, lakini ya tatu ni teknolojia, ya nne ni umaarufu. Lakini akaenda mbali zaidi na kudai kwamba umaarufu ni sawa sana kujitweza ama kujivisha mayai visa. Ina maana kwamba akija kupasikia wale watu wa karibu watakimbia kutokana na harufu mbaya ambayo utaitoa, lakini utakuwa rafiki zako ni nzi tu ambao watakuwa na kufuata till day one, kwa sababu ni watu ambao hii harufu itakuwa haiwakeri kwa namna moja ama nyingine. Sasa kwa ile hapa ni kama vile Dully Sykes anamkingia kifua Kajala Frida kwa ile ambalo Harmonize analifanya kupitia mitandao ya kijamii, kwake akitafsiri kwamba sio kitu poa, lakini pia sio kitu kizuri kwa ile ambalo Harmonize analifanya. Sasa ngoja nikasome kwa comment mbili tatu kutoka kwa wadau ambao wamekuja comment kuhusiana na ile hapa. Kuna jamaa anajiita Jaka Cute anakwambia wangejitokeza kipindi huyo mwanaume kaanza kudhalilishwa, sema wasanii wanafiki sana hapo, anatumia upepo wa training, wanaume nao wana mioyo na wanaumia the same, sisi tunaumia sana. Lakini kuna comment ya mwana Halende anakwambia Team Konde Boy tunasemaje? Tunasemaje? Huyo pimbi mwizi akiacha shobo tunanyamaza, kwani Konde yeye hana moyo? Kutwa mdomoni kwa mbwimbwi mwizi. Lakini kuna comment ya kubwa anakwambia huyo Dully atulie, aseme mwingine, si alimshitaki Konde eti kaiba wimbo wake, richa ya mazuri yote ya Konde kwake, lakini akatumia vibaya, nyao kabisa kenge huyo. Lakini kuna comment ya Mamia anakwambia mbona asiongee kipindi hiyo familia inamsema vibaya Hamo. Dully tulia na bridge yako kichwani kama Kajala, mwache Konde aendelee kulewa amwage yole yote ya ndani. Lakini kuna comment ya Sabra anakwambia haya mambo haya wangeshauri wakati Kajala anaongea kwenye kipindi chao kila siku kumtaja Hamo na Ray, washauri wa mlikuwa wapi? Lewa baba lewa, sisi tuko nyuma yako. Lakini kuna comment ya Moro Kids anakwambia mwambie legendary brother man atulie na yeye si tushalipa kiingilio, Konde amwage vitu. Lakini kuna comment ya Doreta anakwambia watulie kabisa, waendelee kuweka brichi, watuachie Konde wetu wapambane na mzee wao, wasitafute upepo wa kuongelewa alfajiri. Lakini kuna comment ya Dark Angel anakwambia mbona akuasi uko kwenye reality show yao, wasimtajetaje huyu chizi, achane naye. Lakini kuna comment ya Zua anakwambia kamuita mwenzie chizi, mmekaa kimya. Hamo kaingia anaonekana anakosea. Tulieni mwanamke, ukiachana na mwanaume shona mdomo wako, utaona kama anakuongelea till day one. Lakini kuna comment ya mtoto mzuri anakwambia na kitu sipendi ni unafiki. Hivi mwanzo hamkuona kama mwanaume mwenzao anazalilishwa kwenye vile visho vyao vya kila wiki? Mtu kila siku mnamuongelea, kaa kimya tu, Mama amuongelee, mtoto amuongelee, mlijua ye aumi, tulieni. Lakini kuna comment ya Nameless anakuambia kipindi cha Kajala anamzalilisha Konde amkongea mbona. Lakini kuna comment ya Lilian anakuambia kama unaungana na Konde njoo hapa. Lakini kuna comment ya Davi Janet anakuambia wakati korosho inachoma ulikuwa kimya, imeanza kutolewa maganda unaanza kusema inababua mikono. Ebana, kama vile watu wengi wamemjia juu Prince Dully Sykes na kumwambia kabisa achane na hizi mambo kwa sababu ugomvi aliuanzisha Kajala, sio akae kwa kutulia kabisa. Ebana, mimi ni Jackson Jambele Bizman na komeka safi kabisa. Ni hapa ni BinaTv Chimbo Mob tu ambao tunakupa zile story mob ambazo zinafanya poa kupitia mitandao ya kijamii.